Sisi tuko hapa kama chama cha UDA na mimi kama katibu mkuu wa chama cha UDA, kazi yangu ni kujenga UDA, na sisi tunajua vizuri sana party leader wetu yeye anaangazia demokrasia na anaangazia ile constitution ambayo tulipitisha. Sisi hatulazimishi ama tushurutishi mtu yoyote kuvunja chama chake. Kila chama kidemokrasia kiko na haki kujijenga. Ile ambayo tunasema ni kwamba wale ambao wangependa kwa kujitolea kuja kujiunga na chama chetu, vile tumeambiwa na treasurer na viongozi wengine hapa ni kwamba tutatafuta 15 million members, na ukitafuta au members hatutafuti kutoka nje, tutatafuta kutoka vyama zingine, tutafuta kutoka kwa ODM, tutatafuta kutoka mahali pengine. So tukichukua members wako na uone kwamba it's not viable for you to run your party, unakuja unajiunga na chama tawala, chama cha UDA. Asante. We are expecting around 1,500 members. Huh? Constitutionally, our constitution only limits the National Governing Council to elected governors, senators, the party leader, the deputy party leader, members of National Assembly, and leaders of the county assemblies. We are also expecting to invite observers. Our partners are coming in as observers. We even our regulator ORPP are coming in as observers. IEBC is also invited as observers, and we're also having guests. So it is a combination of a different cadre of people, and we are expecting approximately 2,000 people tomorrow here. Asante sana.
Thank you.
Asante.
Tuangalie.
KTN.
Enda tumpigie. Pigie cuts wakiinspect huko ndani.
K24.